Kwenye hii field ya kilimo cha uyoga. Wengi wanaowekeza wamewekeza kwa uchache. Mtu ana milioni 1, mtu ana 500,000, mtu ana 200,000, anataka aingie, lakini hatuna giants ambao wanaweza wakaingia wakainvest kwenye biashara ya kilimo cha uyoga wakatoa chachu kwa wengine. Manake tukiwa na giants wameingia pale, manake hawa wote ambao wanazalisha kidogo watauza kwa yule, yule ataenda ku export, yeah. Manake yule atawatengenezea njia hawa wadogo, lakini hawa wadogo sometimes wanakosa morali ya kuzalisha zaidi, maybe wa kuona kwamba tutazalisha and then what? Lakini kukiwa na giants ambao yeye sasa wanapenya kwenye mipaka kuuza nje wapi na wapi na wapi, hao wengine watapata chachu, wakatoka wanaibuka, kila mtu atawekeza, atazalisha, wataenda atauza pale, na hatimaye hata wenyewe pia kujitutumua kuuza nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo niwahamasishe watu na niwaombe watu wajitokeze kuwekeza, kwa sababu ni fursa ambayo inakuja kwa kasi, inachipukia kwa kasi sana. Ni it's very promising business, yani ni biashara ambayo